Siwezi, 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 siwezi bila wewe. Nahitaji uwepo wako Bwana nisaidie. Mimi nahitaji uwepo wako Bwana nisaidie. Siwezi, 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 siwezi bila wewe. Nahitaji uwepo wako Bwana nisaidie. Nahitaji uwepo wako Bwana nisaidie. Huwezi, huwezi, huwezi bila yeye. Huwezi, huwezi bila yeye. Wahitaji uwepo wako Bwana akusaidie. Oh, wahitaji uwepo wa Bwana naye akusaidie. Siwezi, siwezi, siwezi bila wewe. Siwezi, siwezi bila wewe. Nahitaji uwepo wako Bwana nisaidie. Nahitaji, nahitaji uwepo wako Bwana nisaidie. Bwana asifiwe mpendwa, na kusalimu asubuhi ya leo nikikwambia kwamba siwezi, hata wewe hauwezi bila Mungu. Mungu ndiye tegemeo letu na msaada wetu. Wakati wote yeye ndiye hutuongoza na yeye ndiye hutusaidia kufanya mambo. Sisi kama wanadamu huwa tunapanga mambo mingi sana, huwa tunawaza mambo mingi sana, huwa tungetaka tunatengeneza penye mambo yetu tungetaka iwe. Lakini bila Mungu hatuwezi. Bila Mungu matendo yetu, mafikira yetu, maazimio yetu yote yanakwama. Lakini Mungu akiweko na tukimhusisha Mungu katika mambo yetu yote, jambo lolote lile tunataka Bwana anatenda katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo nakusalimu nikisema kwamba Yesu ni mwema, ametulinda, ametupatia nafasi ingine njema tukaweze kunena pamoja. Mungu akubariki sana kwa sababu pia ya kunisikiliza na kutaka kuenenda pamoja na huyu Yesu. Nataka tukaweze kusoma neno katika kitabu cha Proverbs chapter 16 verse 9. Inasema hivi: A man's heart deviseth his ways, but the Lord directed his steps. A man's heart deviseth his ways, but the Lord directed his steps. It's normal. Ni kawaida kwa mwanadamu yeyote kuwa anapanga mambo. It's nature. Hiyo, it's our nature. It's a human nature ya kupanga, ya kucome up na mambo. Plans, thought and goals. Unakuja na mpangilio, unakuja na mafikira, unakuja na lengo, ukiwa na lengo fulani kwa sababu ya maisha yako ya baadaye. Lakini kuna jambo moja tunahitaji, tukija na mambo haya yote tumuhusishe Mungu pale, kwa sababu yeye ndiye njia, the only way ya ukweli. Mungu ndiye njia ya ukweli. Mambo yetu yote tunaweza yapanga na tunaweza fikiria mambo mingi sana, lakini ni vizuri tuhusishe Mungu pale katika jina la Yesu Kristo. Biblia imetuambia kwamba vizuri sana, a man's heart diviseth Diversity. A man's heart diversity his ways. Njia ya mwanadamu huwa inapanga njia zake. But the Lord directed his steps. Lakini Mungu huwa ana direct ama huwa anaongoza hatua za mwanadamu katika jina la Yesu Kristo. Yale mambo yote umepanga siku ya leo, wacha ukayahusishe asubuhi ya leo kwa Mungu, naye Mungu ataweza kufanya miguu yako, kufanya your steps, kufanya nyayo zako zikaenende katika mapenzi yake katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, siku ya leo usikubali kuenenda bila kuhusisha Mungu. Kwa kazi yako husisha Mungu, kwa maombi husisha Mungu, katika kusoma neno husisha Mungu, kwa kila jambo ufanyalo husisha Mungu, na ataweza kuleta baraka mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Kisha hautakuwa diverted to your blessings. Utaenenda ukihusisha Mungu, utaenenda direct to your blessings in the mighty name of Jesus Christ. Siku ya leo mpendwa, wacha umwambie Bwana aweze kukutawala, aweze kukubariki, aweze kukuongoza kwa ile mipango yenye umepanga, kwa yale mawazo uko naye, to those plan that you have, wacha ukamwambie Bwana aenende pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Kuna kitu hapa nimeandika, ni vizuri nikusomee, nimeandika na Kimombo uweze kujua ninataka kumaanisha nini. Inasema hivi: It's our human nature to come up with plans, thoughts and goals for the future. But we need to realize God is the only one who truly knows what best for us. When you have plan you would like to make, when you have a plans you would like to make, or action you need to take about a particular decision, make sure that you go to God first. Eh? Wacha nirudie hapa. Hapa panasema if you have a, anasema when you have a plan you'd like to make, when you have a plan you'd like to make, huh? When you have a plan you'd like to make, or action you'd like to take about a particular decision, about a particular decision, make sure that you go to God first in the mighty name of Jesus. Whatever you do today, make sure first of all you go to God, you tell your Father what you want to do, because He is able to help you this morning. In Jesus' name. Be blessed. Let the Lord guide you. Let the Holy Spirit guide your steps. In Jesus' mighty name. Amen. Amen.